Asante sana Sydney Chazima. Shule tatu katika kaunti ya Samburu zimefungwa na mamia ya watu kufurushwa makwao kufuatia mashambulizi yaliyotekelezwa wikendi iliyopita. Si kitambo tangu kufunguliwa kwa shule baadhi ya shule hizo katika kaunti ya Baringo baada ya kufungwa kwa muda kutokana na utovu wa usalama, zikikabiliwa na uhaba wa walimu kando na kuwepo kwa maafisa wachache wa akiba. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi anatupa maelezo zaidi.
Za Pura, Ilkiksapuki na Sepei katika eneo bunge la Samburu Mashariki zimefungwa kufuatia mauaji ya watu watatu yaliyoshuhudiwa katika kijiji cha Pura, akiwemo chifu wa eneo hilo.
Waliua ndugu yangu who was also a breadwinner to our family. Waliacha watoto wadogo wawili.
Sasa zaidi ya familia 500 zimekita kambi katika eneo la Loboinkare wakati operesheni ya kuwafurusha wahalifu ikiingia siku ya 10.
Hatuna chakula, hatuna ng'ombe, watoto hawako kwa shule, wanatambaa tu, tuko pamoja nao. Na ile shule watoto wako tu, hakuna mtu anaweza kukaa hapo na mtoto yake aende hiyo shule. Hiyo shule ni shule nyingine mbaya sana, iko ndani ya wadui.
What I would just like to request of them is that it be continuous. It cannot be a one-day affair, so that we may have total peace in this area.
Wakati huo huo, mwezi mmoja baada ya kufunguliwa kwa shule ya msingi ya Chepkesin kwenye eneo la Bartabwa, Baringo Kaskazini, wanafunzi 35 wa junior sekondari wangali kupokea elimu yoyote baada ya kukosa walimu.
Ile mwalimu mmoja aliletwa hapa, aliresign na akasema hawezi kufanya kazi sehemu hii kwa sababu ya usalama.
Na watoto hao hawajafundishwa, hawajaona vitabu. Tumepewa vitabu viwili tu ya life skills pamoja na Kiingereza, English.
Sasa walimu wenye tuliandika Kabartonjo ilienda wapi?
Kuliko kuleta mtu anatoka mbali alafu risasi ikilia anasema kuna mtangurinyon, tuandike hawa wa hapa kazi.
Na my team na hakuna shule
Shule hii ina wanafunzi 168 wanaokabiliwa na uhaba wa maafisa wa akiba. Ni maafisa wawili wanaolinda shule hiyo licha ya serikali kuahidi kuajiri maafisa 10.
Tuko na NPR 19 wenye wako na bunduki ya serikali, 10 upande hii ya Bartabwa, 10 upande ile ya Saimosoi. So hawa wakasema na hao 20 au 19 hawalipwi na serikali, bado hawajalipwa, tunafuatilia wafanye nini? Walipwe.
Hiyo yote wananchi wameuliza, hakuna kitu hatujaandikia serikali mheshimiwa, lakini unfortunately bado hatujapata hiyo support.
Shule hii ambayo ilikuwa imefungwa kwa zaidi ya miaka 5 kutokana na utovu wa usalama ilifunguliwa Januari na sasa ina walimu wawili pekee. Wazazi wanasema wanahitaji walimu 13 zaidi kuwezesha masomo kuendelea, kando na kuongezwa kwa maafisa wa akiba kuimarisha hali ya usalama. Ruth Sarmui, NTV.